Mama wa mwanamitindo Hamisa Mobetto ni mmoja wa watu ambao wako mstari wa mbele sana kumsapoti mwanaye katika kuhakikisha kwamba ndoa yake inakuwa stable all the time. Sasa tunafahamu muda kipindi kifupi kilichopita Aziz Ki alikuwa anapitia wakati fulani hivi mgumu baada ya kuweza kupata majeraha na kukimbizwa hospitali, lakini pia tuliona reaction ya Hamisa Mobetto jinsi ambavyo alikuwa akionyesha kuumia sana juu ya kile ambacho kilikuwa kimeweza kumtokea mume wake. Sasa kumbe mama yake pia na Hamisa Mobetto alikuwa bega kwa bega na mwanaye kuhakikisha kwamba anampambania mpaka Aziz Ki anarudi nyumbani, na tulipata taarifa kwamba alirudishwa nyumbani akachukuliwa na kupelekwa nyumbani kwa mama yake na Hamisa Mobetto. So ilikuwa ni hatua nzuri, lakini kuna kile ambacho ameweza kukiandika mama yake na Hamisa Mobetto baada ya haya yote kuweza kutokea. Ni moja ya kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana kimewadhihirishia watu jinsi gani ambavyo mama yake na Hamisa Mobetto anamkubali sana mkwe wake Aziz Ki. Sasa naomba nikusomee hapa hiki ambacho aliweza kukiandika mama yake na Hamisa Mobetto kuhusiana na ile situation ambayo ilikuwa imempata mkwe wake Aziz Ki. Alafu wewe utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakoweza kukitazama katika hii video. Naomba nikukumbushe kabla sijaweza kukwambia hiki, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, muda wangu wa maana kabisa. Baada ya hapo like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tukomeza kitazama hapa. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Hapa ndo mahali sahihi ambapo utakuwa unapata exclusive zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Sasa kama kawaida, moja ya kitu ambacho kimewasurprise watu wengi na kuonyesha jinsi gani Hamisa Mobetto amekuwa akipata nguvu ya kuendelea kumpenda Aziz Ki ni kwamba kumbe mama yake ni moja tu ambao wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Hamisa Mobetto ndoa yake inazidi kuwa imara zaidi. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba mama yake na Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu fulani ambaye anamkubali sana Aziz Ki, tofauti na vile ambavyo watu wengi tulikuwa tunafikiria. Sasa tunakumbuka pia kwamba alichukuliwa akapelekwa nyumbani kwa mama yake na Hamisa Mobetto, na baadaye mama yake na Hamisa Mobetto akaja kuandika ujumbe ambao of course ulikuwa ni kwanza kabisa kumshukuru Mungu, lakini pia kuongea situation jinsi ambavyo ilivyokuwa katika kipindi ambacho mkwe wake kwa maana ya Aziz Ki alikuwa yuko hospitalini. Ameandika ujumbe ambao acha ni usummarize kwa kawaida tu hapa. Ameandika kuelezea jinsi ambavyo alikuwa anajisikia na kusema kwamba ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wake kipindi ambacho mkwe wake alikuwa hospitalini, kwa sababu mwanaye alikuwa hajisikii vizuri kabisa. Yani mamake na Hamisa Mobetto anasema kwamba moja kitu ambacho kinamchanganyaga Hamisa Mobetto ni kuona bebi wake yupo katika kipindi cha shida ama anapitia kipindi cha shida. Hiki ndicho kitu ambacho waga kinamchanganya sasa sana Hamisa Mobetto. Na mamake na Hamisa pia amekuja kukazia na kusema kwamba alikuwa anajisikia vibaya mpaka alikuwa analia kuona kwamba mwanae faraja yake imepotea kwa sababu Hamisa furaha yake huwaga ni Aziz Ki. So inaonyesha jinsi gani ambavyo Hamisa huwa anampenda sana Aziz Ki. Lakini pia mamake na Hamisa akaendelea na kusema kwamba pia kwamba alijisikia vibaya pia na alikuwa anamwombea sana mkwe wake ili aweze kupona mapema, na alivyokuja kupata taarifa za kwamba ameruhusiwa ilibidi aende mwenyewe pia akashuhudia na kumchukua kumpeleka nyumbani ili aweze kuona kila ambacho ameweza kuambiwa ni sahihi kweli, na hapo ndipo ambapo furaha yake ilikuja kurejea, na baada ya kuona pia mwanae kwa maana ya Hamisa Mobetto akiwa anatabasamu na furaha yake kwa imerejea kabisa. So ni ujumbe ambao mimi nimeusummarize tu kikawaida, sijasoma kama ilivyokuwa imeandikwa, lakini nimekupa in details tu jinsi ambavyo alikuwa amemaanisha, na imeonyesha jinsi gani sasa Hamisa anavyomkubali sana mume wake, lakini pia mamake na Hamisa Mobetto ambapo amekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mwanae hapotezi hii ndoa ambayo ni kama nafasi ya dhahabu ambayo ameweza kuipata. Kwa hiyo yote kwa yote, it is all about love na vitu kama hivyo hapo hivi. Sasa tumeona ni mfano mzuri wa wanawake kama mamake na Hamisa Mobetto kuweza kuigwa, kwa maana amekuwa akisupport sana ndoa ya mtoto wake ili kuhakikisha kwamba anazidi kuwa stable zaidi. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho mamake na Hamisa ameweza kukiaddress kwamba alikuwa analia kabisa kuona kwamba mkwe wake anapitia hali kama hii hapa hivi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Naomba tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.